Kwamba kwa jumla kwa mwaka 2018, hii ni tathmini ya 2018, kwa hiyo ni data ya 2017. Kwa hiyo kwa mwaka 2017 tulitoa mapendekezo 350 ambayo kwa kweli ni asilimia 100. Tuseme kama tunafanya asilimia itakuwa asilimia 100. Yaliyotekelezwa kwa ukamilifu ni 80. 80 chini ya 350 ni kama asilimia 23. Kwa hiyo ambayo hayakutekelezwa kwa ukamilifu au hayakutekelezwa kabisa ni asilimia 77. Sasa kuna mnyambulisho hapa. Kwa mfano mamlaka ya serikali za mitaa kama unavyoona pale kulikuwa na mapendekezo 62, yalitekelezwa manne tu, yani asilimia 6. Kwa hiyo kwa serikali ya mitaa asilimia 94 ya mapendekezo hayakutekelezwa. Mashirika ya umma kulikuwa na mapendekezo 112, yalitekelezwa 52 ambayo ni asilimia 46. Kwa hiyo kwa mashirika ya umma asilimia 54 hayakutekelezwa au yalipitwa na wakati. Serikali kuu kulikuwa na mapendekezo 91. Kati ya 91 mawili tu ndiyo ambayo yalitekelezwa. Kwa hiyo utaona mawili chini ya 91 ni asilimia 2. Asilimia 98 ya mapendekezo ya serikali kuu hayakutekelezwa vile vile. Na katika ripoti zetu za ufanisi ulikuwa na mapendekezo 85, kati ya 85 22 yalitekelezwa, 22 ni asilimia 26. Kwa hiyo asilimia 74 kwa mapendekezo ya ufanisi nayo pia hayakutekelezwa. Kwa hiyo huo ndio utekelezaji wa mapendekezo ambao tuliotoa mwaka 2017 kwa ripoti yetu ya 2018. Kwa kweli mazungumzo ambayo mlikuwa mkiyasikia yanakwenda hapo, lakini katika ripoti zetu zote za miaka iliyopita jambo hili tumekuwa tukilifanya. Kila mwaka tunasema utekelezaji wa mapendekezo yetu kwa mwaka uliopita, na wale ambao ni wachunguzi watazame zile ripoti zetu, wanapata ripoti, taarifa zote zipo, ni za wazi kabisa, ni public information. Eneo la pili ambalo tunapenda kulizungumzia ni hati za ukaguzi. Sasa hati za ukaguzi naziweka pia pale mbele. Hati za ukaguzi ni hizo hapo. Hati tulizotoa mwaka huu ni 548. 548, kwa hiyo ndio asilimia 100. Hati zinazoridhisha katika hizi zilikuwa ni 531. 531 chini ya 548 ni asilimia 97. Kwa hiyo kwa ujumla tunafikiri kwamba ubora wa hati unaongezeka mwaka hadi mwaka. Sasa ukijambulisha utaona kwamba taasisi ambazo kwa kweli zinaongoza ni mashirika ya umma. Hawa katika hati 241, 234 zinaridhisha. Kwa hiyo wana asilimia 99 ya hati zinazoridhisha.